Asante sana ndugu mtangazaji. Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uzima na afya, na tuko hapa leo kwa lengo la kuelimisha wananchi swala zima la uhamasishaji au kuhamasisha wananchi kuweza kuja kuchukua au kuchukua hati zao ambazo zimepatikana katika kutokana na zoezi la utambuzi ambazo zinatolewa na afisi ya mrajisi wa ardhi Zanzibar.
Sawa sawa.
Dhana ya hati kama ninavyoelewa, hati ni document ambayo inakuwa anapewa wananchi, ni document ambayo anapewa mwananchi kwa lengo la kwamba yeye sasa anatambuliwa na serikali kwamba ndio mmiliki halali wa eneo husika. Kwa hiyo inatolewa hati. Sasa hati zinatolewa katika maeneo, katika kamisheni ya ardhi kunatolewa hati ambazo zinatolewa na afisi ya mrajisi wa ardhi, na kuna hati zinatolewa na kamisheni ya ardhi kwa ujumla yake.
Sawa. Ndio. Aha, sawa sawa.
Zile ambazo zinatolewa na kamisheni ya afisi ya mrajisi ni zile ambazo ni zile yale maeneo ambayo yamepitiwa na utambuzi.
Ni utambuzi.
Kwa hati zile zinatolewa na zinasajiliwa katika afisi ya mrajisi wa ardhi.
Bila shaka tuna miaka 12 sasa tangu kuanza kufanyika zoezi hili la utambuzi, kwa maana kumbukumbu zinaonyesha mwaka 2013 zoezi hili lilianza, na baada ya kufanyika utambuzi, manake watu wanapatiwa hati za haki ya matumizi ya ardhi.
Sahihi.
Lakini umezungumza pia na kadi.
Yeah.
Ina maana gani? Vitu hivi vyote vinaambatanishwa pamoja au kadi inafanya kazi gani, lakini hati inafanya kazi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba afisi ya mrajisi wa ardhi inasajili hati ambazo zilitolewa kutokana na zoezi la utambuzi. Lakini haitoi hati peke yake, inamkabidhi mwananchi aliyehusika hati pamoja na kadi.
Ndio.
Hati na kadi, kadi inarahisisha au ni kama ni summary zile details au zile taarifa za mmiliki katika zilizokuwa kwenye hati yake kubwa. Kwa hata anakuwa anaweka nyumbani, ile kadi inakuwa tena portable na inachukulika popote anapoichukua. Kwa hivyo kadi ni kuonyesha kwamba ile ardhi yake au eneo lake limesajiliwa na namba zake na zimo zile taarifa kwa ufupi kabisa ndio zimo kwenye kadi.
Aha. Kwa maana hiyo inaweza kusaidia pia katika makubaliano ya mapema kwamba mimi nina eneo langu, pengine unahitaji kuliuza, basi unaweza kumuonesha mtu kadi.
Kumuonyesha mtu kadi kwamba tayari nimeshasajiliwa katika afisi ya mrajisi na kadi yangu ni hii. Kwa hiyo inatosheleza, huna haja kurudi nyumbani kwenda kumchukulia hati kumuonesha.
Sasa hamasa hiyo ya kuwaambia wananchi kwamba wakachukue hati na kadi zao za usajili wa ardhi, tunazungumzia hamasa ya miaka ya hivi karibuni au tangu mwaka 2023 kuna baadhi ya watu bado hawajaja kuchukua hati na kadi hizo?
Ni kweli kwamba kama mtangazaji ulivyokwisha kusema kwamba zoezi la utambuzi limeanza 2013 mpaka leo ni miaka 12 iliyopita.
Ndio.
Na uhamasishaji unahamasishwa wananchi kuchukua hati zao. Kwa hiyo hati ambazo tunachukua fursa hii au kipindi hichi kutumia kipindi hichi kuhamasisha wananchi kwamba wale ambao maeneo yao tayari utambuzi umeshapita na hati tayari wameshatayarishiwa tayari wanatakiwa waje kuzichukua afisi ya mrajisi kwamba tayari zimeshasajiliwa, wanatakiwa waje walipie shilingi 70,000, 50,000 kwa ajili ya hati na 50 na 20,000 kwa ajili ya kadi. Kwa hiyo hati zilizokuwepo ni zile ambazo hazijachukuliwa tokea hiyo 2013 mpaka hivi tunazungumza, ambazo ziko kama 432 hivi.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tunashajisha wananchi sasa wale ambao maeneo yao yamepitiwa utambuzi kama Stone Town, Kilimani, wote Stone Town, Kilimani, Gulioni, Mwembeladu, tayari na maeneo mengine ya ng'ambo mengi ambayo yamepitiwa na utambuzi kama Jang'ombe, Mea, tayari Mbweni. Kwa hiyo tunashajisha wananchi wa maeneo hayo tayari hati zao zipo, wanatakiwa waje afisa ya mrajisi kuja kuchukua hati zao tayari zimeshasajiliwa, kwa waje kuchukua walipie hiyo kiwango kidogo, gharama ndogo ya 70,000, then wapatiwe hati zao.
Aha, sawa sawa. Sheria inatuambiaje kuhusu yule ambaye eneo lake tayari limeshatambuliwa lakini hajaja kuchukua hati na kadi hii ya usajili wa ardhi?
Asante sana. Sheria kwa mujibu wa sheria yetu, sheria namba 10 ya 1990 ya mrajisi wa ardhi, kifungu cha 40 kinaonesha au kinaelezea kwamba kuna ile fee of delay registration. Inaonyesha kwamba ukifanya delayed registration kuna fee kama penalty, maana yake fine anapigwa mtu. Kwa maana hiyo anatoleshwa mtu. Kwa maana hiyo hali ya kawaida, gharama kawaida ni 70,000 tu. Ni 70,000 tu. Lakini ukidelay, maana yake sheria inaturuhusu sisi kulipia zaidi ya 70,000. Maana yake isizidi, kwa mujibu wa sheria isizidi asilimia, yani isizidi mara ile mara tano ya kile ambacho kinachotoa kikawaida.
Maana aha, sawa sawa.
Isizidi mara tano.
Sasa hapo hapo kuna baadhi ya watu Ambao wanapata taarifa hizi kwamba sasa tunaitwa tukachukue hati zetu na kadi zetu za umiliki wa ardhi, lakini kama kutakuwa kuna swala hilo la mchango huo au penalty hiyo ambayo umeitaja au faini hiyo uliyoitaja, kidogo si mtu anaweza akapatwa na wasiwasi na kusema kwamba sasa nikija si hili rungu litanikuta kwa sababu utambuzi katika eneo langu, shehia yangu ilipita tangu miaka 7 iliyopita huko.
Ndio.
Sasa kutakuwa hapa kuna faini kubwa.
Sasa hapa labda tufafanue vizuri. Tunaposema delay, fee of delay for delay registration, hapa maana yake wale ambao kwa mfano utambuzi umepita eneo lake, baada ya kufika eneo lake akatambuliwa mtu fulani X, tuseme X katambuliwa.
The registration. Ndio.
X baada ya kutambuliwa, X akauza eneo lake kwa Z. Sasa Z huyu yeye akanatumia utambulisho ule ule wa X.
Wa X.
Hajaja kufanya registration huko, alitakiwa afanye ile transfer, uhaulishaji. Sasa huyu ndio delay itamkuta.
Uhaulishaji.
Lakini wale ambao tayari walikuwa shamaliza kila kitu procedure, tushafanya usajili, zoezi hoteli imekamilika, haja delay huyu. Huyu ka delay kuja kuchukua ile hati yake. Kwa hiyo tunahamasisha waje kuchukua hati zao, watalipia fee ile ile ya 70,000.
Aha. Na bila shaka wapo wengi hao ambao tayari wameshauza maeneo yao, wameshauza majengo yao, halafu anayekwenda mtu mwingine yeye hafahamu kama kuna utaratibu huo.
Wengi sana.
Maanake huyu ndio inaweza kumkuta hiyo faini.
Ndio lengo la kwamba tunahamasisha sasa wananchi, yeyote ambaye amenunua ardhi au eneo ambalo utambulisho ushapita, lakini hati alizokabidhiwa na alomuuzia bado hajabadilisha, anatakiwa within ndani ya miezi 3 afanye transfer ya kuhaulisha. Asipofanya ndio inaitwa delay registration. Kwa ndani ya miezi 3 sasa tukiangalia tarehe toka siku mkataba wenu wa mwanzo umemaliza, unakuja leo kufanya registration, sheria inatulazimu, inatuelekeza kwamba wewe utakuwa ni umefanya delay, umechelewesha registration, kwa tunaweza kukupiga penalty, utatizama ile muda gani ume delay.
Aha, sawa. Kadiri miaka inavyokwenda, tukichungulia kuhusu ilani inataja maeneo ya utambuzi. Kila ile ilani inapokuja maeneo ya utambuzi yanatajwa. Kwa mfano hata ukiangalia ilani hii iliyomalizika, kuna maeneo, kwa mfano eneo la Maungani, na tayari utambuzi umeshafanyika na maeneo mengineyo. Hii inaonyesha kwamba maeneo yanazidi kutambuliwa, lakini pia kwa sababu tuna idadi hiyo ya wale ambao hawajachukua hati takriban 432 kama walivyotutajia, na maana kutakuwa kuna ongezeko jingine zaidi. Tumewahi kufuatilia nini hasa kinachosababisha watu baadhi wasije kuchukua hizi haki za matumizi ya ardhi pamoja na kadi kwa ujumla wake.
Naam, asante sana mtangazaji. Kuna sababu nyingi ambazo pengine zinapelekea wananchi pengine kuchelewa au kutokuja kuchukua hati zao. Na ndio lengo kwamba tunahamasisha wananchi waje. Miongoni mwa sababu hizo ni kwamba kwanza, pengine wengine wanaona kama gharama kubwa. Ni 70,000, hawajui ule uhalisia kama eneo ambalo halijapitwa na utambuzi gharama zake zinakuwa vipi za kupata hati ya ardhi au hati ya haki ya matumizi ya ardhi. Sasa wanadhani wakiambiwa 70,000 katika hali ya kawaida, 70,000, lakini kumbe ni gharama chache sana. Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba hati unapewa kwa 70,000 tu, shilingi 70,000, tena 50,000 unalipia hati, shilingi 20,000 unalipia kadi. Sasa wananchi wengi wanaona kama ni ghali, lakini tunapopita katika mashehia hizi, juzi tuko kwa Jang'ombe, tuko kwa Bitamrani kule, wanakuwa utapata 70,000. Unamwelimisha mtu kwamba hizi ni ndogo sana. Kwa sababu katika hali ya kawaida unapotaka hati ukienda kamisheni ardhi, katika ile hali ya kawaida, uhaulishaji wa kawaida, kuna inatiwa thamani ile ardhi ulionayo, ndio na 1% unalipia. Kwa inategemea sasa ardhi iko wapi, au kama nyumba unaulisha thamani yake koje, kwa pesa inakuwa ni kubwa, ina depend ile property yako thamani yake. Lakini hii iko fixed, ni 70,000 tu, whatever you have.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo kama eneo ni milioni 5, 500,000, hiyo ndio inakuwa 10,000
Katika hali unalipia 1%.
katika hali ya kawaida, eneo ambalo 1%.
1%. Unalipia 1% thamani ya ile unachokihaulisha.
Aha, mimi nimepigia kwa 10%.
Sasa 1% kwa kile ambacho unachokihaulisha. Kwa hiyo inategemea, lakini katika ile hati ambayo inatolewa na afisa mrajisi wa ardhi iliyosajiliwa, ile unalipia 70,000.
Chochote ulicho regardless una jumba la ghorofa, regardless wewe una kiwanja kikubwa sana, una kiwanja kidogo sana, unalipa 70,000. Kwa hiyo ni rahisi. Sasa wananchi wanakuwa na hesitate, wanasita kwa sababu wanaona kama ni hali hiyo moja. Lakini la pili inakuwa pengine mwananchi kaambiwa hajakamilisha baadhi ya vitu vidogo vidogo tu, kalete kitu kidogo tu, pini picha, kila kitu shamba, kila kitu, kalete picha, watu kile kitu fulani, basi yeye tena ndo anasapia. Wengine huko wamefariki, pengine hawajaacha wazetu wale warithi hawajui nini kinaendelea. Kwa hivyo wamekaa ndani hati tu, hajajua kama hii inatakiwa sasa turudi kule tukachukua hati yetu. Tayari hapo. Kwa hivyo kuna sababu hizo ambazo zinapelekea kwamba baadhi ya wananchi kusita, na wengine elimu. Kwa wafahamu nini umuhimu wa hati. Hiyo pia ni swala zima uzuri ambayo elimu watu wafahamu kwamba ukiwa na hati sasa una rasilimali yako katika ile property yako. Yeye anahisi madhali na nyumba yangu mimi hati hanishughulishi mimi. Lakini inapotokeza sasa wengi wanakuja kuchukua, anataka kuuza, wanataka kurithiwa au anataka, ndio utakutana naona umuhimu wa hati. Kuna mgogoro, kwani hati ana, lakini sasa hivi hakuna mgogoro, anatulia. Kwa umuhimu uelewa wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na hati ya haki ya matumizi ya ardhi.
Afisi yetu inafanyaje ili kuona tunawapa uelewa wananchi na tunawahamasisha zaidi kujitokeza kuja kuchukua hati za haki ya matumizi ya ardhi pamoja na kadi za usajili?
Asante sana. Kama swala zuri, afisi sasa hivi inafanya kazi kubwa. Tuna program, tumepanga program maalum ya kupita katika shehia zote ambazo tunahisi hizi zina changamoto. Tuna hati nyingi ambazo zimekuwa nyingi katika afisi yetu katika shehia fulani. Kwa tumeanza katika shehia katika wiki iliyopita tulikuwa shehia ya Matorombeta, ya Ng'ombe na Mea. Baadaye wiki Jumamosi ya juzi tulikuweko hapa kwa Bitamrani ya Ng'omborusi pamoja na Mpendae. Na wiki inayokwenda tutakwenda Mbweni. Kila maeneo yote yaliyopita utambuzi ambapo tunajua tuna hati za kutosha kule zimekaa, tunapita kwa maeneo hiyo njia moja. Njia ya pili kupitia vipindi hivi ambavyo tupo sasa kuwashajisha wananchi wajitokeze kuja kuchukua hati zao.
Sawa sawa.
Kuna umuhimu wa kuja kuchukua hati zinazoonyesha ule umiliki wake mtu wa eneo lake.
Aha, sawa sawa. Tuna ofisi zetu za nyaraka, tunaweka kule taarifa kuhusiana na mipaka, tunaweka taarifa hizi za maeneo ambayo yametambuliwa na wahusika wenyewe kwa ujumla wake. Lakini ikiwa kutakuwa kuna mrundikano wa kiasi kikubwa wa hati ambazo watu hawajaja kuzichukua, tunarudisha nyuma kiasi gani zoezi linalofuata kwa shehia nyingine kuhusiana na swala zima la utambuzi?
Ni kweli kwamba kiserikali sisi tunaendelea kutambua maeneo hayo ambayo serikali wanayoainisha ili wananchi waweze kupatiwa haki zile hati. Lakini kuwepo na hati ambazo hazijachukuliwa kwa kweli inakuwa ni changamoto kwa upande wa serikali.
Zichukuliwe.
Kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa sana. Kama mnavyo zoezi hili kikawaida linakuwa lina gharama kwa sababu hili ni zoezi la gharama. Serikali inapima, inapeleka wataalamu, inalipa wataalamu, inalipa mambo mengi ya gharama.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wananchi kama ushapatiwa hati ambayo kwa gharama nafuu hukwenda, ina maana kama unarudisha nyuma juhudi za serikali tayari hapo. Lakini ndio hivyo uelewa wananchi, kwa tunataka tunawaomba wananchi wajitokeze, kwa sababu kulipia 70,000 sio fedha nyingi wanapomiliki ardhi au nyumba ambayo ina thamani ya mamilioni ya mafedha. Leo serikali ndio serikali, kesho kutwa inaweza kubadilika, sababu hizi hati sasa tunatoa kwa shilingi milioni 2. Sasa opportunity imeachwa. Sasa hii ni fursa ambayo kwa serikali yetu ishukuru sana chini ya uongozi wa rais wetu kwamba 70,000 unapatiwa hati ya ardhi ambayo hati hiyo inakusaidia wewe kuweza kukopea, kupata dhamana, kuondosha migogoro, kuhakikisha kwamba kitu umekimiliki. Kwa hiyo ina faida nyingi hati.
Aha, sawa sawa. Sasa unamwambia nini yule ambaye tayari eneo lake limeshatambuliwa na hajaja kuchukua hiyo hati ya haki ya matumizi ya ardhi pamoja na kadi ya usajili, lakini anataka kufanya uhaulishaji?
Sasa wito wangu kwao kwamba kwanza huwe kama hajaje kuchukua hati, wao tutafanya vipi? Kwa sababu moja katika faida kwa na hati hati iliyosajiliwa na afisa iliyosajiliwa na afisa mrajis inarahisisha, moja katika faida zake inarahisisha ile zoezi la uhaulishaji kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu zile details zako, taarifa za ardhi zako zote zipo kule zimesajiliwa.
Sasa lakini si wapo watu ambao wanaishi tayari na taarifa zipo huku, lakini ni mtu mwingine labda
Sasa mimi na wanasihi wananchi wenye kununua sasa wasikubali wale wananchi wenye kununua maeneo ambayo yashatambuliwa na hati Kwanza utakubali kununua property ambayo haina hati?
wao wamepitia wapi hawa?
Sasa wajiridhishe kwamba kweli huyu ananuzia hii ardhi, je, ni yake? Na kama yake imeshasajiliwa katika eneo la utambuzi, imeshasajiliwa, kwa ndio anatakiwa aje kufanya kule search, inaitwa uhakiki. Anakuja kufanya kule verification, je, nataka kununua eneo fulani la Mbweni. Je, leo huyu mmiliki wa Mbweni ni nani eneo hili? Sasa taarifa zile za Mbweni tayari uhakiki ule utambuzi umeshapita. Kwa taarifa zake zote ziko kwa afisi ya mrajisi. Kwa utaambiwa bana, eneo kweli liko sahihi, linamilikiwa na mtu X, halina tatizo, ukubwa wake ni huu. Unajiridhisha. Sasa kinyume na hapo, maana yake utatua katika maneno ya vijana, utatua kwenye mkenge au utapelekwa ovyo, kwa sababu wewe utanunua ardhi bila kuonyeshwa hati.
Sawa sawa. Na hati hizi zimejikita katika maeneo gani hasa makuu? Kwa sababu ardhi hii ina shughuli nyingi na maeneo ndo tunaambiwa kwamba yanatambulika, yanapangwa. Kila siku hapa tunazungumza kuhusu upangaji wa maeneo, tunazungumza kuhusu utambuzi, lakini hizi hati ambazo zinatarajiwa kutolewa ni zile ambazo zinahusu maeneo kwa ajili ya shughuli za makazi peke yake au hata shughuli nyinginezo ikiwemo kilimo.
Sahihi. Maeneo yote, eneo lote lilopita utambuzi linakuwa linatambuliwa katika kulingana na matumizi ya eneo lile. Kwa kama eneo la utambuzi limepita, wewe unafanya una duka, unafanya biashara, eneo lako ni dogo tu la kiduka, utatambuliwa kama eneo lako la biashara la duka.
Sawa sawa.
Na kama utambuzi umepita, eneo lako ni la kilimo, utatambuliwa kama wewe ni eneo lako la kilimo. Kwa matumizi yako utakopewa ni ya kilimo, na hati yako itasajiliwa kwamba ni kilimo. Vile vile kama ni makazi utasajiliwa vile. Kweli shughuli yoyote ambayo iko pale basi inarekodiwa vile.
Kwa yule ambaye utambuzi umeshapita na ameshatambuliwa kwamba hili eneo ni kwa ajili ya shughuli labda za kilimo, lakini akiona mazingira yanavyovutia kabisa, anaona hapa natamani sana tuweke kwa shughuli nyinginezo, kwa mfano shughuli za makazi. Huyu ana nafasi gani ya kubadilisha matumizi labda katika utambuzi?
Sasa hiyo anakuwa naomba ikitokea hivyo, inatokea wakati mwingine mtu anataka kuomba, anataka kubadilisha matumizi ya ardhi aliyopewa. Alipewa kwa kilimo, sasa nahisi labda tayari miji ushasogea kwake, sasa naona na mimi bana hapa ningepata makazi, mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo anakuwa anafuata utaratibu maalum, anaomba Wizara ya Ardhi, kwa Mheshimiwa Waziri ndio mwenye mamlaka hayo ya kuweza kumkubalia.
Aha. Na inajitokeza katika picha kama hiyo.
Sana sana yako maeneo. Kuna maeneo mengine katika hali ya kawaida ile ukiachia utambuzi, katika hali ya kawaida pengine maeneo yanakuwa yasha maana kwa wananchi washafika na yashaathirika sana, yashaathirika sana.
Shaweka makazi.
Kwa ile inakuwa lazima waombe ili Mheshimiwa Waziri kwa ridhaa yake anatizama ile athari iliyotokea pale. Sio lengo, lakini athari iliyotokea pale na ni kosa kwa sababu kufanya bila utaratibu. Kwa hiyo ikitokea hivyo, kama mtu ana kiwanja chake maana kabisha matumizi, anakuwa naomba katika utaratibu maalum.
Sasa hivi karibuni kulikuwa kuna tukio lile la wiki ya ardhi, bila shaka, na miongoni mwa ajenda ambazo zilikuwepo pale ni kuhakikisha elimu inatolewa kwa wananchi, na kwa kweli elimu imefika vyema.
Ndio. Sahihi.
Lakini swali la msingi ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo utambuzi umefanyika, kwa mfano shehia ya Muungani, Makunduchi kama sikosei, watu walijitokeza kwa wingi, walikuja wakapatiwa hati za haki ya matumizi ya ardhi.
Sahihi.
Lakini sasa tunajiuliza sasa kwa hizi shehia nyinginezo ambazo ndio tunazungumzia zile shehia kutoka mwaka 2013 huko, wao wanakuja wapi kuchukua hizi hati za haki ya matumizi ya ardhi?
13. Kwa wale zile siku ambazo za wiki ya ardhi, tuseme tulitoa hati Maungani,
Katika shehia husika hasa ndo hati zimekwenda kutolewa.
ndio pale ndio wale. Kwa hivyo wale walipoza Maungani tu, na kule Makunduchi zilikuwa toa Makunduchi kwa wakati ule Nganani kule. Lakini wale wengine wote ambao hati zao zipo afisa mrajis ambayo inapatikana Mwanakwerekwe pale, jumba lile la bodi ya mikopo. Sisi orofa kwanza tuko pale, kwa pale wananchi wanakuja pale, wale maeneo yao yalipitwa na utambuzi, tayari hati zinatolewa, wanakuja kuchukua pale.
Aha, hatuna zoezi kama afisi kwamba labda tumeweka pengine kila wiki kutembelea shehia fulani kuwakumbusha kuwapatia hati zao na vitu kama hivyo, maana siku hizi watu wanapenda urahisi sana.
No. Ni sahihi. Tunafuata, ndio ile kwambia tunazo hizo program tunafuata sisi.
Eh, eh,
Tumekutajia hapa wiki iliyopita Jumamosi ile tulikwenda Matarumbeta.
eh,
Kwa hiyo tunakwenda, tumeanza hiyo program kwa fupi.
eh,
Tumeanza program ya kuhamasisha watu na tunawafuata, tunakwenda full, tunawapa kila kitu hapo hapo.
eh.
Nadhania kuna vipindi na taarifa zipo hapa kwamba tumeleta kwamba tunakwenda sisi kila Jumamosi.
Mm.
Mfano Jumamosi inayofuata tutaelekea Mbweni na Chukwani. Tunafuata maeneo yote yapita utambuzi, tunakwenda na hati zetu za eneo lile. Kwa tunahamasisha wananchi, tunawapatia hati.
Aha. Aha. Tuna ratiba, labda unaweza ukatukumbusha kidogo au kututangazia hapa, pengine kwa wiki inayofuata tunaelekea eneo gani, ili kwa wale ambao wanahisi kwamba itakuja hapa hii fursa, basi tuitumie hapa hapa na tujitahidi kuwepo kwa wingi.
Ndio. Sasa. Ndio. Sawa sawa. Asante sana ndugu mtangazaji. Katika ratiba ilikuwepo wiki inayokuja Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 3. Tarehe 3 mwezi wa 8.
Oh, yani.
Tutakuweko Chukwani. Kwa sababu tumepanga maeneo Chukwani, Mbweni pamoja na Kembe Samaki tayari hapo. Sasa haya ni no, sio Kembe Samaki, kule Nyamanzi.
Ah, yeah.
Sasa kule ni maeneo yameachana chana sana. Kwa tumesema Chukwani na Mbweni tutafanyia siku moja hiyo tarehe 3. Alafu za next week, wiki inayofuata huko tutakwenda Nyamanzi.
Aha.
Kwa hiyo wiki inayofuata wananchi wa Chukwani na Mbweni wajitokeze kwa wingi. Tunategemea tutafanya skuli ya Mbweni pale Chuo cha Karume.
Aha, sawa sawa. Na katika mazoezi hayo tukitazama shehia, kuna shehia ambayo bado inatusikitisha sana, watu hawajajitokeza kwa wingi kuja kuchukua hati za haki ya matumizi ya ardhi ukilinganisha na shehia nyingine zote.
Nyingine ni kweli zipo shehia, mfano shehia ya Jang'ombe. Shehia ya Jang'ombe kuna hati karibuni 58 hazijachukuliwa. Katika miongoni mwa zile 400 nimesema hati zote ambazo hazijachukuliwa tulionazo karibuni 432.
432.
Kwa hivyo shehia ya Jang'ombe wao wanaongoza. Wana hati karibuni 58 ambazo hazijachukuliwa.
Aha.
Kuna na maeneo hata Mea wana kama 50. Kwa hivyo kuna maeneo yapo bado hati, na Jang'ombe tushakwenda juzi, tumewashajisha kweli, wamejitokeza wananchi, lakini ni wale wahusika hasa unakuta hawaje. Wanakuja wale wengine hapa anakuja kuuliza, na mwingine yule mwenyewe mhusika mwenyewe anakuwa tunashindwa kufahamu nini tatizo.
Uzoefu unaonesha tunapokwenda katika maeneo kama hayo, changamoto hasa huwa ni nini mpaka tunakwenda na hati zetu alafu wakati mwingine tunarudi au pengine tunaenda na hati nyingi zinazotoka ni chache, tunarudi nazo nyingi.
Tunarudi nazo. Changamoto wakati mwingine, jue sasa hivi wananchi kila mmoja na uelewa wake. Inawezekana sisemi kwamba pengine tunatoa matangazo muda mchache labda. Kwa sababu tunakuwa tunatoa matangazo redioni kushajisha, tunashirikiana na masheha wangu, tunapeleka mpaka majina masheha. Masheha wanapiga simu. Wanapiga simu, kwa mfano tunaenda sheha ya Jang'ombe, tunapeleka majina kabisa husika. Kama mheshimiwa sheha, sheha yako watu wako ni hawa, kwa watafute. Mheshimiwa sheha anatafuta kwa simu tayari hapo. Na sisi tunatumia vyombo vya habari, lakini tunafanya upatu ula kupiga sheha na sheha husika anafanya upatu, jamani fulani kuna na vyombo vya habari.
Anawatangazia.
Lakini still utakuta kwamba bado ule wito wananchi, labda shughuli nyingi au pengine waundo muhimu.
Lakini wapo wanaokuja alafu wanarudi wahusika kabisa, lakini wanarudi bila kurudi na hati zao. Pengine kuna vitu vinahitajika waende navyo.
Wakati mwingine yes, anaweza wajitokeza, anaweza kaja mtu akwambia mimi nimekuja baada ya kweli na hati yangu ipo huko lakini sina fedha. Wapo, sina fedha. Naambia 70,000, 70,000 sina hizo bwana. Hizo 70,000 basi wewe namwambia tunatumia busara kwamba basi nenda kazitafuta, hati yako tunayo iko salama. Kwa sababu hatuwezi kupunguza haja kumwambia sitakupa bure. Maana hapo serikali ndio ishamsaidia mwananchi kutoka kwenye mamilioni ya mafedha mpaka 70,000. Kwa wanatokea hawa wanakuwepo wengi sasa, wanakuja kwamba mimi nimekuja mimi 70,000 sina. Sina, kwambia vipi mimi 70,000 sina. Sasa hao inabidi tunaambia basi hati yako iko pahala salama. Kwa hiyo ukipata fedha tunakushajisha, tunaenda kajitahidi, tunampa umuhimu wake. Na wengine wanarudi siku ya tatu, wanarudi tumeona umuhimu wake. Wengine wanapindisha na do nimetumiwa na pesa na mwanangu hizi hapa.
Sawa sawa.
Umuhimu wake inaona. Kwa hivyo inatokea hivyo.
Tukitazama kwa uzoefu tu maeneo ambayo tayari utambuzi umeshapita kutoka mwaka 2023 mpaka kufikia sasa, tunaona maeneo hayo kuhusu swala la migogoro ya ardhi imepungua kwa kiasi gani?
Alhamdulillah. Sasa hivi migogoro imepungua sana sana, hasa sana chini ya Mheshimiwa Waziri wetu. Kwa kweli kuna kamati ya migogoro ile Inafuatilia kwa migogoro tofauti na migogoro iliyoko nyuma. Sasa hivi naweza kusema hakuna migogoro mipya inayoibuka. Migogoro ni ya zamani na migogoro ni midogo midogo tu ambayo ya kawaida, mfano kupitia hii ofisi yetu ya mrajisi labda huko. Na kwa migogoro midogo midogo ya kifamilia, pengine mtu alitambuliwa wao katika mirathi hajaingizwa labda na nini, ni midogo midogo kuwaita wanaelewa watu, hakuna ile migogoro ya kuumizana. Migogoro mingine ya kawaida ile katika ardhi ya kawaida ambayo ardhi haijatambuliwa, ile kuna migogoro mikubwa lakini sio mipya. Kwamba labda imeanza jana na juzi. Ni migogoro ambayo ilikuweko ina serikali kupitia waziri wetu inatatuliwa siku hadi siku na inapungua kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na huko nyuma.
Sawa sawa, tuingie ndani kidogo. Najua hili swali litakuwa lipo katikati, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza kutusaidia.
Naam. Ndio.
Ingawa kuna kitengo kinahusika na masuala ya eka.
Naam.
Wakati tunatoa hizi hati za haki ya matumizi ya ardhi, bila shaka kuna maeneo ambayo zipo hizo eka na wapo hao ambao wanakuja kuchukua hizo hati za haki ya matumizi ya ardhi, wale ambao walipata eka.
Ya, sasa hivi kuna utaratibu mpya ambao zamani eka ilikuwa haitolewi hati. Ilikuwa kama kitambulisho tu, Lakini sasa hivi tayari serikali imepitisha utaratibu ule. Sasa hivi kuna hati maalum wanapewa watu wenye eka. Kwa hivyo sasa hivi watu wenye eka sasa hivi wanakwenda kule katika kitengo cha eka na wanapatiwa hizo hati.
Lakini inakuwa wepesi na ugumu kiasi gani kwenye kupata usahihi, kwa sababu unakuta eneo hilo la eka ndio yule ambaye amekabidhiwa, pengine alikuwa ni babu, lakini sasa hivi wajukuu ndio wapo na vitu kama hivyo. Inakuwa ni wepesi kiasi gani kupata usahihi wa wale ambao eka hii inawahusu?
Eka zote kumbukumbu zake zipo katika kitengo. Inajulikana sasa eka fulani alikuwa mzee fulani. Sasa kama babu hayupo, kwa sababu eka hairithiwi, isipokuwa eka inaomba na kuna ile priority kupewa yule ambaye wa karibu. Mfano amekufa baba, basi mume mke ndo anapewa kipaumbele kwa mujibu anapewa kipaumbele mjane maana yake, au watoto wa marehemu. Kwa wakiomba wanaandikiwa wao, lakini sio haiji automatic kwamba hii eka ya serikali mzee amekufa sisi tunarithi. Ina kisheria inatakiwa mzee alipoa eka kifariki, mnarudi serikalini mnaiomba nyinyi watu wa karibu, mfano kama mjane wa marehemu au watoto wake. Kwa serikali inakuwa inapewa kipaumbele wale.
Sawa sawa, wale wanaofikiria kuhusu kubadilisha matumizi ya eka hizo, utaratibu ukoje?
Ndio. Ni kosa kisheria kubadilisha matumizi ya eka bila idhini ya waziri.
Aha, sawa sawa.
Ni kosa kabisa, ni kisheria. Kwa hiyo ni makosa makubwa wananchi kwamba wewe umepewa eka afu ile unaanza kukata viwanja.
Unabadilisha.
Hilo ni kosa la kisheria. Ni kosa moja kwa moja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tumalizie neno lako la mwisho, muda wetu umefikia ukingoni.
Asante mtangazaji. Mimi neno langu la mwisho kwa wananchi, nawaomba wale wananchi wote ambao hati zao zipo katika afisi ya mrajisi wa ardhi, nikimaanisha kwamba maeneo yao yamepitwa na utambuzi na tayari serikali imeshatayarisha hati kwa ajili yao, basi waje haraka kuzichukua hati zao. Waje haraka kuchukua hati zao. Na wale ambao maeneo ya utambuzi maeneo yao yamepitwa na utambuzi, wamenunua maeneo hayo lakini wamekabidhiwa hati za watu ambao sio wao majina yao, kwa mujibu wa sheria wanatakiwa waje kufanya uhaulishaji haraka katika afisi ya mrajisi. Otherwise ni kosa kisheria. Sisi tuna program ya kufanya uhakiki door to door, maana nyumba kwa nyumba, kujua hati yako wewe ndio mwenyewe unakaa nyumba hii, ndio mwenyewe umemiliki hii, jina lako ndio bila hivyo itakuwa ni kosa kisheria na tunachukua hatua za kisheria.
Na dakika ngapi mtu akija kuchukua?
Kuchukua hati yake. Akija na 70 control number analipa na hati yake.
Mimi nikushukuru sana Bwana Hassan
Asante sana Ali Muhammad.
Ali Mohamed kwa kutueleza hayo. Bila shaka elimu imefika na nikutakia kila la kheri.
Asante. Wallahi nami nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Inshallah, shukrani.
Na mtazamaji, katika hatua hii tumekamilisha kujadili hapa kuhusiana na uhamasishaji na uchukuaji wa hati na kadi za usajili wa ardhi. Tuliyezungumza naye ni Hassan Ali Mohamed, jina kidogo
Hassan Ali.
lakini kwa kweli limekaa. Kwa niaba ya wote tunakushukuru sana, tukutane wiki nyingine. Mimi ni Ali Kinasa na asante.
Asante sana.